Majina yangu ni Jacinta Nzilani Kilonzo. Mimi ni mchungaji. Nina umri wa miaka 54 na nilizaliwa huko sehemu za Machakos, Matuyata. Nikaolewa kule na nikaishi na mume wangu kwa muda wa miaka 25. Nikawa na watoto watatu, wasichana wawili na kijana mmoja. Na nimejitokeza kuwa mchungaji lesbian ambao ninapenda jinsia moja, na kwa hii niko comfortable na pia nina amani kwa sababu sijajidanganya. Hivyo ndivyo nilivyo na hivyo ndivyo niliumbwa nikiwa. Mimi mwenyewe nilipozaliwa nilikuwa napendezwa sana na wanawake. Nilipokuwa katika umri wa miaka 18 hapo, nikawa sana sana ninavutiwa na wanawake. Na nikapatana na father aliyekuwa father wangu katika kanisa ambalo nilikuwa naenda kule nyumbani, na akanipeleka kwa ile mission ama ile kanisa kuu kuweza kuwa ni ili nipate kuwa sister kulingana vile nilikuwa nataka. Lakini kwa ile hali tukipelekana ikawa kwamba ananifanyia mapenzi, ananitaka kiwango ya kunipeleka hata kwa soko fulani na kunieleza yote anayotaka. Na pale ndipo nilimtoroka nikajificha na kwenda nyumbani. Nilikuwa katika hiyo hali, maana aliponiambia tukiwa kwa gari na akaniambia tutashuka hiyo soko, singekuwa na la kufanya, maana alienda akasimamisha gari na akaniingiza kwenye hoteli fulani, ilikuwa imeshikana bado pia sijui na bar. Tukakula, akaniuliza kama ninaweza kunywa na akaniambia lazima tutakuwa na yeye. Hivyo basi mimi nilitulia kwa ule umri nilikuwa nao, lakini sikutaka. Ile kanisa baada ya kukaa almost miaka tuseme 9, nikiwa nikikaa hapa Nairobi, nilipojitokeza hata hapo kabla awali katika plot niliyokuwa nikikaa, walipojua walinifukuza mahali pale, wakasema hawawezi kukaa na mama lesbian na anajiita pastor. So waliponifukuza mimi nikaenda nyumbani. Nilipoenda nyumbani, hiyo kanisa ndio nilikuwa ninaenda nahubiri pale na ninakuwa nao. Waliponiona kwa TV waliweza kuja kwangu wachungaji wale kuniuliza, kweli hakika wewe unasema unavutiwa na wanawake? Nikawapikia, nikawachinjia kuku, nikawaambia ndio, mimi niko hivyo hivyo. Waliporudi kule wakaniambia watanijibu. Waliporudi ndio wakaniandikia hiyo barua na wakapea mmoja wa wachungaji, wakamwambia aniletee ile ambayo waliandika kuwa kwamba hawawezi kukubali kuwa pamoja nami kama mchungaji. Ile kanisa wanakubali watu wote. Mimi walinikubali nikiwa hivyo kama lesbian pastor, na pia wao wanaweza jisemea, wananiruhusu kuhubiri ile kanisa, wanakubali. Hata tunaomba, tunaombea hali zote, tunaamini Mungu. Mimi najikubali vile nilivyo na nina mtazamo wa mbele wa kumngojea Mungu aliyeniumba na naye nipenda. Sina shida na watu, maana hata labda wao wataweza kujikuta katika hali ambao watamtazamia Mungu bila shaka. Mtoto wangu wa mwisho ana umri wa miaka zaidi ya 27. Ni msichana na anajua hali yangu ya kuwa mimi ni lesbian pastor, na ako tayari kunisupport na anajua hata ninaye mpenda ambaye ni wa kwangu. Ile support ninataka sana ni kunielewa kama vile ninavyomuelewa, na pia ule ushirikiano na upendo pasipo mambo mengi ya kusingizia, maana hivyo ndivyo yapendeza Mungu.
Naam, asante sana. Nafikiri kisa chake tumekipata hivyo. Sijui kama ni kisa cha kushabikiwa, kustaajabisha ama kufanya nini, lakini hisia zangu zitajazwa vizuri na hisia za Kadzo. Tuanze nawe Kadzo, wasemaje kuhusu kisa cha mchungaji Jacinta Nzilani?
Unajua kuna mambo ambayo mara nyingi kama ulivyotangulia utasema tutawajua kwa mienendo yao. Kama daktari utamjua, kama mwalimu utamjua, kama mchungaji utamjua. Lakini kisa cha Jacinta sasa, mimi kama mimi na kama mshirika kwangu mimi sijasikia jambo kama hili lau lipo, manake ndio maana amekuja na hichi kisa. Lakini tukiangalia kiungu ni kwamba kuna mambo ambayo hayampendezi Mungu na ni lazima tuwe uwazi, kwa sababu kwanza kabisa, mbali na yule padri kumfanyia hayo mambo, alikuja akaolewa, akawa mke wa mtu huyu, alikuwa na hisia za kimwanamke, kisha akaja akafiliwa na bwanake. Ilikuwaje akarudi akawa yeye mume akaoa mke mwenzake? Kwani hizi hisia huenda zikabadilika, ama mtu kama vile mlivyosema, mtu huzaliwa na hormones mara mbili. Kwa hivyo kumaanisha huyu alikuwa nazo mara mbili, moja ikajificha, ndio sasa imechipuka, ama kuliendaje mpaka akarudi akawa huyu msagaji? Mimi kama mimi, hichi kisa mimi kwangu mimi ni kipya, lakini hata kama ni kipya sitakosa njia ya kumpatia.
Utampa njia pale mwisho. Haya, tupate, manake wewe ni mama njia, tupate mchungaji wasemaje kisa chake?
Nashukuru. Mimi kama mchungaji ningependa kwanza, niko na manual ambaye ninaitumia, naye ni Biblia.
Aha.
So ningeomba tu nisome tu kifungu kimoja kutoka katika kitabu cha Warumi 1 kuanzia ule mstari wa 25 nitasoma tu hadi 26.
Naam,
Kwa maana walibadili kweli ya Mungu kuwa uongo, wakakisujudia kiumbe na kukiabudu badala ya Muumba anayehimidiwa milele. Amina. Hivyo Mungu aliwacha wafuate tamaa zao za aibu, hata wanawake wakabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili. Kwa hivyo Biblia inasema kwamba ni tamaa zao wenyewe, na ningependa kusema kwamba tamaa za wanadamu ndo zinaoongoza kile kitu ambacho watataka kuwa. Kwa hivyo ni kisa ambacho kwangu mimi pia kinanishtua, wacha niseme, na kiko na suluhu.
kiko na suluhu. Aha,
Na suluhu iko katika neno la Mungu.
tutakuja pale tupate suluhu lile, lakini tusikie Jacinta tayari jinsi walivyochachawiza hawa wawili ni kwamba kuna kule kustajabishwa, na nafikiri wanastajabishwa zaidi na kwamba umejitoa kimasomaso bila soni usoni, bila haya wala uoga.
Ndiyo.
Hebu tuambie tu, baada ya kujitokeza kimasomaso, ni yapi yamefanyika katika maisha yako kama mchungaji msagaji?
Naam, baada ya kujitokeza nimepitia mambo magumu na mazito. Mengine naweza yaeleza na mengine siwezi yaeleza. Changu nilichosema nilipokuwa napitia ni kwamba mtu asihukumu mwenzake. Usihukumu mtu kwa vile unasikia ama vile unavyomuona, ni kwa sababu kila mtu ana maisha yake ya kuishi na kila mtu ana mapito yake ya kupita kirasmi. Na katika yale mapito Mungu anasema kweli atahukumu yale yote utakayoyatenda mahali pale, yawe mema yawe mabaya. Mungu asema ametenga siku ni kwa sababu ya kuhukumu. Na pia Biblia inatuambia msihukumiane, msije mkahukumiwa. Nimeyapitia.
Unahisi kwamba watu wanakuhukumu katika baada ya kujitoa?
Nahisi kuwa watu wananihukumu, wananishtumu na kuninyoshea kidole. Lakini kupitia historia yangu mimi nahisi Mungu aliniumba hivi. Maana kama ni kulaumu, nimelaumu mama yangu Ambaye baada ya kurudi nilipotoka kule kwa ule hadhi na kumweleza yote yaliyokuwa, maana tulikuwa tumeambiwa tuende kule tukiwa virgin, na me I was virgin. Sikuwa nimewahi lala na mwanaume. Nikiwa nimetoka katika boma ambaye ni pua, nikawa ninashikilia kwa vile nilipokuwa ninataka kupitia kupenda na kutaka wanawake na kutaka ile kuwa, kwa sababu nilipopata yale ule ujumbe kutoka kwa ule anaitwa padri, ni kwamba Jacinta, hata kama masomo imekosekana unaweza.
Naam.
Na mimi nilikuwa kila mara namwambia mimi napenda sana nikue hata sister. Na kwa yale
Kwa hivyo ni kama hii hamu ya kutaka kuvutiwa na wasichana ilianza kitambo kabla hata uende kwa padri.
ilianza kitambo kabla niende hata kwa padri, ilianza kitambo. Na ile hali sasa vile alivyonifanyia na alivyokuwa anataka kunifanyia, vile nilimtoroka na kukimbia hadi kwa mama yangu, ndio ninasema kama ni kulaumu, nimelaumu. Maana katika ile ndoa sikufurahia. Maana mama nilipomkujia na akaniambia, Jacinta, itabidi uolewe sasa. Kama sasa yale huo unapenda yamekoma, na padri pia alikuwa anataka kulala nawe, basi itabidi sasa uolewe.
Naam, na katika kisa chako umeeleza kwamba umekaa miaka mingapi katika ile ndoa kabla bwana kufariki?
25.
Miaka 25 yote ulikuwa unavumilia, lakini huyu bwana humpendi ama ilikuwaje? Maana hata watoto nao watatu na ni wakubwa, ilikuwaje ukavumilia kama mwanamke kwa hiyo miaka yote, na sasa baada ya mume kufariki ndo ukajiwa na akili ya kurudi tena kwamba wewe hutaki kuwa mke?
Kama vile mnavyojua hali ya ndoa, na ndio ndoa ikue, lazima watu wakue pamoja na wafanye ile hali ya kimapenzi na nini na nini. Hiyo hali sikupenda hata kidogo. Hata kuna mtoto nilizalia, my last born nilizalia baada ya miaka 10 kwa sababu ya kile kitendo sikutaka na sikupenda. Maana kwangu ilikuwa ni kama ananirape all the time kwa sababu sikutaka. Na kwa ile hali kweli nimezaa nikapata watoto, lakini ile furaha haswa ya ndoa vile nilivyo na vile nilitaka haikunifurahisha. Na ndio nikavumilia hiyo miaka 25.
Naam, tutarudi. Naam, shukrani sana. Tutarudi kwako Jacinta, tueleze sasa jinsi mambo yalivyo katika huduma yako, mambo ambayo yamepitiwa baada ya wewe kutangaza. Lakini tukirudi kwako Kadzo, kwa jinsi alivyoelezea, labda ni kisa cha kwanza cha mchungaji kujitokeza kimasomaso kutangaza, lakini umesikia vizuri akieleza, unaweza kumuelewa kwa njia yoyote wewe? Tuseme wewe ni mshirika wake kanisani.
Kusema tu la ukweli, na hata kama anasema tunamhukumu, lakini nitasimama nikisema haifai. Utakuwaje katika ndoa miaka 25 halafu ugeuzwe nyege uwe mwanamke, mwanamume, uko na watoto?
Naona umeamua kutoboa jipu sasa.
Ehe. Manake hata tena uko na watoto na kule kwetu hata utaitwa mwanga mwanzo. Haifai. Kwa sababu gani? Wewe ulikuwa mama na ukajua majukumu, ukaumwa na tumbo la uzazi kama wazazi wengine. Lakini sasa umekuja, umeingia, sasa umekuwa mwanamume na wewe unaoa. Ambapo sasa sisi tunasema sijui itakuwaje ndo tukukubalie haswa katika hata society yetu. Tutakukubaliaje wewe ulikuwa bibi ya fulani marehemu, lakini sasa umekuwa bwana ya fulani, mke wa mtu mwingine, mwanamke bado. Halafu vibaya zaidi anasema yuko katika kanisa na pia ni mchungaji. Na nikijua kabisa katika kanisa ama katika uungu tunaambiwa tukae katika hofu ya Mungu. Jambo la kwanza, tumuogope Mungu kile tunachokifanya. Japo wako watu ambao ni lazima watajitokeza kwa mambo madogo madogo, kama wakati wa enzi zile kina Anania na Safira walijitokeza kwa hali yao. Lakini je, ule uungu ndani yako unakuweka wewe kama nani? Mimi ni mchungaji, matendo yangu yananifanyaje niitwe mchungaji? Ninaenda vipi mimi ndo washirika wangu wajue kweli tunaongozwa na mtu wa Mungu?
Naam. Naam.
Sasa vinaenda vinafikia mahali ndo unaona washirika wengine wanatoroka makanisa, wameangalia wameona mchungaji wetu haendi ile kisawa. Na wewe mchungaji unawafundisha nini washirika wako kama wewe mwenyewe huendi katika njia ya kiusawa? Utamwambiaje mtu aache ulevi na wewe mwenyewe ni mlevi?
Utamwambiaje mtu asimame imara na wewe mwenyewe umesimama na mguu mmoja? Sasa hapo pana matatizo ambayo wengi sana wana, hata mbali na kuwa huyu ni mchungaji, lakini wanamwangalia. Je, huyu mchungaji ako sawa?
Naam.
Ama huyu mchungaji anaenda ndiko siko?
Hapo hapo Kazo. Turudi kwa mchungaji mwenzake. Naam, mchungaji, kwani wataka kukana tena? Mchungaji mwenzako. Na mchungaji Hamato. Mchungaji mwenzako amejitokeza na kutangaza hili. Je, mnafaa kumkubali vipi, kumkumbatia vipi na kutoa ushauri gani kwa washirika ambao wako chini yake?
Wacha nianze kwanza kwa kurekebisha.
Naam.
Ndio ni sijui nitumie neno gani, lakini kama ni ule uchungaji najua hautaniruhusu nimuite mchungaji.
Aha.
Nitamuita tu ni huyu ni kiumbe wa Mungu.
Naam. Katika hali ambayo ameelezea kwako, unaona hawezi kabisa kufaa kuitwa mchungaji.
Kwa sababu maadili ya Kikristo na ile asili ambaye Mungu mwenyewe ameumba. Mungu aliumba mume kwa mke. Na ndoa ya kwanza tunaiona ilifanyika pale katika shamba la Edeni. Mwanaume alipatiwa usingizi, ubavu wake, katika ubavu wake kukatolewa ubavu pale, kukatengezwa mwanamke. Alafu Biblia inatuambia ni Mungu mwenyewe alimleta mwanamke kwa mwanamume. Na akasema ni kwa sababu ya hii ya kwamba mwanaume ataacha wazazi wake ili wapatane na mke wake, wawe kitu kimoja. So tunaona pale Mungu hakuumba mwanamume na mwanamume. Hakuumba Jackson na Jackson. Hakuumba Steve na Steve. Hakuumba Hawa na Hawa. Alimuumba Adamu na Hawa.
Na Hawa.
So mimi kwangu nitasema kwa ajili ya maadili ya Kikristo ama kwa ajili ya maadili ya kiungu, ikiwa kweli tunamhubiri Mungu, ni lazima tufate vile Mungu yeye ameweka kiasili. Kwa hivyo kwanza kisa hicho sikuwa nimekijua, lakini vile amesema kimenipatia huzuni ya kile ambacho alipitia. Lakini anafaa sasa atafute uponyaji wa kweli ambao unapatikana kwa Yesu Kristo. Akishapata uponyaji atajipata.
Kwa hivyo kwa kivyako anajitafuta.
Kwa kivyangu ni vile. Alafu pia nitasema kuna uchungu fulani ndani ya moyo wake ambao unamfanya awe vile yuko. Kwa mfano, kwa sababu alifanywa vile na father, yule alikuwa mwanamume. Sasa pengine amekuwa mwanamume pia alipize kisasi
Aha. Alipize kisasi kwa wale mabinti ambao
wale mabinti wale, kwa sababu sasa mimi vile ninavyoona. Kwa hivyo ni kitu ambacho yeye mwenyewe lazima atafute ndani yake, apate msamaha, yeye mwenyewe ajisamehe, alafu pale ajiachilie mbele za Mungu, Mungu atamtumia.
Asante. Mchungaji Jacinta, pengine kwako tu. Navyofahamu katika kisa chako umesema uko na mpenzi. Hebu tueleze huu mpenzi mlipatanaje? Yeye ndo mke, wewe ndo mume, ama wewe ndo mume, yeye ndo mke? Mkoje yani na huu mpenzi wako?
Kabla sijasema hiyo, ningependa kujibu mchungaji mwenzangu kwamba tayari
Naam. Mchungaji anatatizika kweli, anatatizika sana.
anakataa. Kwanza tayari nimepona na nimesamehewa na sijitafuti, najijua, kwa sababu ya Yesu Kristo aliyekuja alisema katika John 3:16 that for God so loved the world, he gave his only begotten son, that whomsoever believes, whomsoever, haijalishi awe malaya, awe hao mnaowaita, awe nani, if he or she believes, she will never perish.
Naam. Naam. Aha.
She will have life and life in abundance. And now, kwa sababu ya upendo na upendo tuliopewa amri na ndio iliyo kuu. The partner I have is just a woman like me ambao tunapendana. We are in love. We love each other. Tunapendana, ninampenda. I wish he could have been here. Ungeshangaa vile sasa angekimbia akuje kuniag na kunituliza, ni kwa ajili ya mchungaji mwenzangu. Lakini jambo ni kwamba Mungu mwenyewe ametupa amri moja kwamba tupendane, sio sisi kwa sisi, mmoja kwa mwingine.
Naam.
Na pia upendo udifa. Ndio maana tunaweza penda Mungu zaidi ya yote. Mimi ni mmoja wale wanapenda Mungu zaidi ya yote, na ananitumia mchungaji. Huwa ananitumia kwa sababu kupitia Yesu.
Naam.
Nakumbuka pale mwanzo alisoma kuwa dhambi ndio ilisababisha hizi zote. Namshukuru Mungu maana hakuachia mwanadamu pale. Aliweza kuja akachinja mwana kondoo, akaponya ile dhambi, na bado akaendelea kuzungumza na kuandaa njia ambayo inatoshea kila mtu.
Naam.
Njia hii ni ya kila mtu, whomsoever.
Na mchungaji, umetaja vizuri kwamba una mwenzi na mnapendana. Kwa hivyo katika majukumu ya kibiolojia mnayoyatekeleza, mke nani na mume nani kati ya nyewe wawili?
Tunapendana. What I say is that we love each other. We are the heads and not the tail. I am the head and not the tail. Yeye ajijua. What I know ni kwamba tunapendana. We are just women loving one another, each other.
Katika tendo la ndoa tuseme, tendo la ndoa ni nani anajua mimi natoka nje narudi kule kwa nyumba, naenda mimi ni mwanaume, mimi narudi kwa ile nyumba mimi ni mwanamke? Maanake umesema mnaishi pamoja katika nyumba moja.
Na kwa sasa mtaniruhusu nisimame.
Naam, sawa
Maanake mambo haya ambayo mnasema kwa kitendo, it's all secret. Hakuna jambo hata sasa niwaambie mfanye kitendo cha ndoa, hakuna mtu atakubali hapa, hata kama ana bwana yake.
kweli.
It's all in secrets. Na haya mambo yote yatakuwa revealed. So it's our secret.
Asante sana, nafikiri amejibu vizuri.
Lakini
Tumpigie makofi mchungaji, mchungaji Jacinta.
Lofty nataka kusema hivi,
Lofty.
Naam mchungaji.
kuna mimi sijasema kwa ubaya, lakini hata hao ambao wako katika makanisa kuna wengine wamechanganyikiwa na kuna wengine wanaenda na hawajui wanaenda wapi, na wasipopata kufundishwa na kuelimishwa. Ndio maana Paulo akasema na mkae nao katika akili. Ni lazima tujue tunaelekea wapi. Ni sawa alikuja akatufilia akatuokoa, hakuja kuokoa mwenye mtakatifu, alikuja kuokoa yule mwenye dhambi. Na kusema ukweli, katika macho hata ya kiujamii tunajua kabisa mke na mume tendo la ndoa litafanyika kwa uzuri kabisa, lakini kwa mke na mke, hapo ndo ulikuwa unauliza swali limemshinda, litafanyikaje? Haliwezekani titi na titi kufanya kazi. Hapa ni mambo ambayo yamegalifika na si ninio. Ni lazima tujue ikiwa kitu kinaenda na sivyo na sivyo.
Naam.
Na zaidi na ubaya zaidi tumemweka Mungu akiwa hapo. Wachungaji lazima mfundishe watu, manake sio zote zendazo malishoni ni nzima, nyingine ni bovu, na ni lazima zichaguliwe, maana kuna mbegu na magugu. Ni lazima tujue sisi tulio ndani ya kanisa tumesimamia wapi, kwa sababu huyu amesema tunapendana sana.
Mchungaji anasema si kazi yao kujua magugu na ngano, anasema si kazi yake.
Ni sawa, mimi na mume wangu tunapendana sana. Kuna wakati wa kulasima na kuna wakati wa kugaragazana kitandani. Yeye umemuuliza limemshinda, na hapo wanajulikana kama ni wawili, mke na mume.
Anasema hajashindwa.
Haiendi, ameshindwa kujibu, akasimama akatuonyesha hairstyle na nanio. Lakini angetuambia ni kweli mimi nalala chini ya mguu na wao wanalala juu ya mguu, angetuambia tukajua. Wacha kujiumauma.
Alafu pia kaka Lofty.